Kama ni nyumbani niende nikatue, maana nimeteseka sana. Nikaenda mpaka na hiyo gari nauli, yani nauli aliyonipa ilikuwa hainifikishi nyumbani. Niliposhuka nikasema sasa cha kufanya napanda pikipiki, nitakapofikia huko huko ndo watalipa. Nimepanda pikipiki, lakini akili nyingine ikaniambia kwa nini usiende kwa yule mwalimu mwenzio, kama ana hela akupe, yani usimwambie kwamba umetoroka, mwambie nina shida na hela, kama kuna hela wanafunzi wamelipa wanipe, nilipe bodaboda afu niende moja kwa moja nyumbani kwetu. Sasa kwa yule mdada ni karibu na nyumbani ninakoolewa sasa. Kwa hiyo inabidi ninapopita wataniona. Sasa tupo kwenye pikipiki, nashangaa naona pikipiki nyingine pembeni mwangu, afu mimi hapo nimevaa nguo, najua nguo nilizozivaa hazijui hata niona. Nipo na tunaenda na pikipiki, naona kama kuna naona pikipiki inanifuata. Huyu nani? Nakuja geuka kuangalia nakuta ni mwenyewe mume wangu. Kumbe kaniona kachukua pikipiki anatufuata, hata aongei, tunaondoka naye hivi hivi. Tulienda mwendo mrefu, amenyamaza kimya, tupo naye eti anaangalia wananipeleka wapi. Baadaye nikamwambia bodaboda simama, akasimama. Nikamwambia nishushe, nikashuka. Sasa huyo akamuuliza mke wangu, na huyu umemtoa wapi? Akamwambia kwani wewe nani naye niuliza maswali? Akasema mimi nakuuliza huyu unampeleka wapi? Umemtoa wapi na unampeleka wapi? Hapo nina siku 4 nimeondoka. Akamwambia mimi si nafanya kazi, ameniambia nimlete. Ikabidi mimi hapo nilivyoshuka ikabidi niwache wanabishana, nikaondoka hapo, nikaenda kwa yule mwalimu mwenzangu. Nikamwambia anipe hela. Akaniambia hela wanafunzi sasa hivi hawajalipa. Sasa mimi naenda kurudi pale nakuta yule bodaboda kashaondoka, na yule hapo nilimwachia na mtoto, yule mtoto kamchukua mume wangu, nikakutana naye anaondoka naye, mimi nikabaki pale na mizigo yangu na mabegi. Nikaanza kuangalia sasa hapa nifanye nini na mabegi yangu, sijui niondoke hivi, mtoto nimemwacha hapo, mtoto ananyonya. Sasa nipo nimesimama najifikiria nifanye nini, nikaona kumbe katuma mtu aje na pikipiki, akasema mfuate umlete na pikipiki. Akaja akabeba mizigo yangu, akabeba mizigo tu peke yake, akaipeleka nyumbani, kwa mimi nikabaki mwenyewe. Kaanza kusikia aibu sasa. Sasa hapa naondokaje? Nikiingia mle ndani watanionaje? Bosi bora ningeenda nyumbani kwetu. Yaani kaanza kusikia aibu, lakini nikasema basi itakavyokuwa iwe mimi naenda. Nikaenda nikafika, nikakaa, nikamsalimia mama mkwe akaninyamazia. Nikaingia chumbani nikakaa, yaani hapo chakula wananiletea nakula, ananiambia sitaki ufanye kazi yoyote. Kama utakuwa na kazi nakupikia chakula unakula. Kwa hiyo nikawa kama ndo nimeanza nimekuja tena mpya. Kwa hiyo hawaniongeleshi, mama mkwe nikimsalimia hataki, kwa hiyo mimi nayeongea naye tu ni mume wangu peke yake. Na anaenda kwa baba mkwe anasema maneno machafu, yani nilikuwa naumia. Anatoka hapa anaongea kwamba mimi yani namwambia mume wangu, namwambia maneno mabaya. Yani yeye alikuwa anaongea yote ya kunichonganisha ili baba mkwe anichukie. Tukakaa, mume wangu akasema ngoja nijenge nyumba tuende kwetu. Ndo akaanza kujenga nyumba. Mimi alikuwa anajenga nyumba haijaisha, mimi naingia mle nakaa kwa sababu alianza kuwezeka juu. Mimi nakaa mle tu nashinda mle nimekaa, ikifika jioni naenda mle ndani, naenda kwao kulala. Ikifika asubuhi naenda mle nakaa. Nyumba ilivyokaribia kuisha, tukawa tujaweka milango. Nikafiwa nyumbani. Nikamwambia mimi nimefiwa nyumbani, babu yangu kafa, baba yake mdogo na baba. Ndivyo kuja kurudi. Natokea huku naona pazia, mbona naona pazia nyumbani kwangu? Lakini mama mkwe alivyoniona akakimbia, akaenda nyumbani kwake mlangoni akasimama. Sasa naangalia sijui nitaenda kwake. Hapo nikawa nikimsalimia haitikii, kwani nikawa simsalimii. Yaani nikimwona huu nampita hivyo hivyo. Sasa nilivyoangalia, sasa mbona ameniona amekimbia. Alafu naona pazia kwenye nyumba na nyumba yenyewe haijaisha. Ngoja kwanza niingie niangalie. Nakuja kuangalia nakuta kila kitu changu kiko mle na vimetupwa tu ovyo ovyo. Ikabidi nikae nianze kuvipanga. Sasa hapa siwezi kurudi kule. Itakuwa inabidi tumeshahamia humu labda. Nimekaa pale nikapanga vitu, mwanaume simuoni. Ilivyofika jioni yeye ndo anakuja. Akaniambia mama aliniambia nipakie vitu nikuletee nyumbani usirudi tena hapa. Yaani aniletee vitu nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi nikaona ni aibu kubeba vitu hapo upo msibani. Hapo yeye msibani hajaja, hajanifuata. Nimekaa kule peke yangu nimerudi mwenyewe. Akasema nikaona nisilete vitu kule. Kwa hiyo ikabidi niviweke humu ndani. Kwa hiyo inabidi tuanze kuishi humu humu. Tukaanza kukaa mle mimi na mimba hapo nimeshajigundua na mimba. Sasa akawa ni yani kila nikiamka asubuhi, yani sijafungua mlango yeye nakutana naye pale ananitukana, yani tena sijamtukana, sijamfanyia chochote. Ananitukana, ananiambia mimi nataka uondoke hapa.
Na nitaenda kwa mganga. Huyo mganga aliyemrudisha Sali kutoka kule alipokuwa ndo atakaye kuchukua na wewe. Ndo atafanya na wewe uondoke hapa. Nikamwambia haya sawa, nenda. Ila mimi hapo ndo nikawa namwamini Mungu. Kwa hiyo nikawa mtu wa kwenda kanisani na sali, nikawa nimejiunga na kwenye kwaya naimba ili nipoteze hata na mawazo, yani kukaa na waza waza, yani naumizwa. Akawa akiamka asubuhi ananitukana, ananitukana, ananitukana. Yaani nikienda kwa watu ninapokaa na yeye ndo anakuja kukaa kama pale, anaanza kusema maneno. Mimi naumia na nyamaza. Akitoka hapo akaanza kwenda kuna ananichongelea kwa mume wangu. Anamwambia wewe ukitoka hapa mkeo anampiga mwanao, mtoto mkubwa huyo, eti mimi nampiga namkataza asiende kwake. Sasa akija huyo mwanaume atanipiga mle ndani, hapo nina mimba ujauzito mkubwa. Asema inakuwaje mtoto wangu namkataza asiende kwa bibi yake? Na wewe ukiondoka hapa huyo ndo atakuja kumlea. Sasa kwa nini unamkataza? Wakati mimi muda mwingine sijamuona mama mkwe tangu asubuhi, sijaonana naye. Yeye kila anachoambiwa mume wangu anakubali, anakuja anapigwa, yani nimepigwa na mimba ila alinikomaza. Kila nikienda akienda akirudi lazima akute mashtaka kwamba mimi nimefanya kitu chochote. Yani yeye alikuwa aniulizi. Baadaye watu wakawa wanamwambia wewe, yani mke wako unampigia bure. Kwa sababu wewe unavyotoka mimi sijawahi kumsikia mke wako anaongea, muda mwingine ashindi nyumbani. Sasa wewe inakuwaje mama yako akija anakuambia vitu unakubali? Sasa ikabidi na yeye aanze kufuatilia. Sasa akifuatilia anaona ni kwamba mama yake ndo anadanganya, yani anamdanganya yani. Ndo alikuja kugundua kwamba kumbe unamlaumu bure. Kwa hiyo ikawa akimwambia mama yake yeye ananyamaza, hafanyi chochote. Sasa mama yake hiyo tabia akawa anachukia. Akasema, akaanza kusema mwanangu kamroga. Yaani hata nikimwambia chochote anisikii. Sasa hivi yani amekuwa mtu mtu tu yupo, yani haeleweki. Akasema kwanza nikwambie huyu mke wako alikuwa anataka kukuroga wewe, sasa hivi huyu mkeo ni mchawi. Alitaka akuue wewe, sasa wewe amekushindwa, atakufa mwenyewe kwa sababu mimi nimeenda kwa mganga, nimechukua dawa, nimemgeuzia mwenyewe, atakufa. Asipokufa yeye itakufa mimba aliyobeba hiyo. Na asipokufa yeye anakufa mtoto, na mtoto atakayezaa sio mtoto, atazaa kitu cha ajabu. Kweli nilikuwa nikienda hospitali, kila nikipima naambiwa mtoto yuko vibaya tumboni na hatujui kama utajifungua salama. Na nikawa naangalia yule kule mama mkwe anayoniambia, na nikija hospitali naambiwa vile. Nikaambiwa inabidi uende hospitali kubwa. Siku ya kujifungua usijifungulie nyumbani, utakufa. Mimi nilichofanya nikasema hapana. Kama nikufa, kama hata nikienda hospitali nitakufa. Lakini hata nikizalia hapa, kama nikuzaa Mungu kama ameshapanga, yani nitazaa. Kama ameshapanga nife nitakufa. Ila watu wakawa nawaambia, mimi nishawaambia huyu mwanamke muachane naye. Nimewambia anataka kufa, atakufa mwenyewe, asipokufa mwenyewe anakufa mtoto, ametumwa kafara auwe. Kwa hiyo na mimi nimegeuzia kwake, atakufa yeye mwenyewe na nyie mnayoambatana nayo atakuja kuwaua nyie. Yaani hapa alikuwa hataki niwe na urafiki na mtu yeyote. Yaani ni mimi tu peke yangu, niishi peke yangu na watoto wanikatae. Mimi nilivyofika siku ya kujifungua na nimejifungua yani hata sijaumwa na uchungu, nikasema siendi hospitali, nazalia hapa hapa hata kama mtoto amekaa vibaya hivyo hivyo. Nikajifungua pale pale nyumbani, sijaumwa na uchungu wala sijafanya chochote. Baadaye huyo mume wangu akaenda akamwambia kwamba kashajifungua. Akamwambia mimi usiniambie, kwa nini kuniambia mapema? Na nilikuwa najua kwamba atajifungua. Kwa hiyo mimi usiniambie kitu chochote kuhusu yeye. Wewe huyo ndo baba yako ndo mama yako, sisi kwetu tumekutenga, hatukutaki tena. Haya, na mtoto akamkataa mama mkwe, hata hajamshika. Nikakaa mimi na mume wangu na watoto wangu. Kwa hiyo watoto wanaenda tu wanacheza. Mkubwa ndo anacheza, mdogo hamtaki, hata hataki kumuona. Tumekaa, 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 baadaye na yeye akajifungua. Kwa hiyo kile kitu alichoniambia mimi nitajifungua ndo akakifungua yeye mwenyewe. Alivyojifungulia kule hospitali akamwambia naomba mkiue, nikipeleka nyumbani ni maajabu.
Ni kitu gani?
Waliokiona wanasema alizaa kitu sijui kichwa kikoje, macho hamna, halafu hakina pua, yani pua ipo lakini kuna kama vitundu yani, kwa hiyo ni kitu cha ajabu ajabu, alafu masikio hamna.
Ina maana kilikuwa ni kiumbe, lakini kama binadamu, lakini hana.
Kiumbe lakini cha ajabu, lakini jinsia ya kike, kinaonekana kwamba ni msichana, ila kitu cha ajabu ajabu. Alivyojifungua akamwambia naomba mkiue, wakasema basi basi basi, sema jina lake, akakibatiza jina, wakakiua. Sasa mimi asubuhi asubuhi naamshwa, Mama mmoja akaja kuniambia mama yako mkwe kajifungua ila mtoto kafa. He, yani hapo nikaumia. Nikasema sasa kwa nini kafa? Akasema mtoto alikuwa mtoto wa ajabu, kwa hiyo wameona wamuue. Lakini wakija, yani usijishoboshe kwenda kule, maana atatoka huko na hasira, utakuja kupigwa bure. Maana yeye aliyokuwa anasema yatokee kwako yametokea kwake. Kwa hiyo inabidi usiende. Na nyumba yetu iko hapa, ya kwake iko pale. Alivyokuja kwanza na baba mkwe na hicho kijitu chenyewe, baadaye waliwafungulia wa mwanzoni wakaangalia, mimi sijaenda haraka. Baadaye ndo nikaenda nikampa pole baba mkwe. Baada ya siku 3 na mama mkwe akarudi kutoka hospitali. Alivyofika akasema yule mwanamke simtaki hapa, asikanyage kabisa. Akae huko huko kwake na ataniambia mwanangu kamuweka wapi, maana mimi kanipa kitu cha ajabu, mwanangu kamchukua. Eti mimi nimechukua mtoto wake nimemwekea kitu cha ajabu. Wale watu wakasema hamna, huyu mtoto wewe ulikuwa unamwambia atazaa mtoto wa ajabu. Sasa mtoto wa ajabu umejifungua wewe. Watu wananisaidia kumwambia. Akasema hapana, atakuwa yeye ndo kamchukua mwanangu. Tumekaa ugomvi, anakaa yani kila siku anagombana. Akamwambia baba mkwe, akasema hamna, mimi sitaki Delfina aishi hapa. Kama vipi aondoke kwao, au asipoenda kwao tutamuua. Inabidi atoke hapa. Mimi siwezi kukubali yeye abebe mtoto, mimi nisibebe. Mimi mwana wa kwangu afe, yeye wa kwake aishi. Hapo na mimi nimejifungua mtoto wa kike. Baadaye siku moja nimetoka nyumbani, nimemwacha na mume wangu alikuwa ameondoka. Baadaye alivyokuja eti baba mkwe akamfuata, akasema mama yako ameniambia inabidi mke wao aondoke atoke hapa. Mume wangu akasema hapana, hawezi kuondoka. Wakaanza kugombana, walipigana mle ndani wawili. Huyu alitoka huku na mti, sijui akampiga mume wangu mdomo ukavimba. Baadaye huyu ikabidi mume wangu ampige baba yake, akampiga kweli kweli, yani kama mtoto wake, maana alikuwa amelewa baba mkwe. Baada ya kumpiga kuona kwamba nimempiga hapa baba, ngoja nikimbie, akakimbia. Baba akasema hapana, naenda kumshtaki. Haiwezekani mtoto anipige mimi. Lakini kabla sijamshtaki kwanza na hii nyumba naibomoa. Kaenda kachukua kinani, kuna kitu kichokoo hivi huwa tunachokolea migomba, yani tulikuwa tuna nani migomba ndo tunatumia. Akabomoa ile nyumba, yani mimi natokea kule nilikuta yani uwazi, kaibomoa upande mmoja akabomoa, akatoa mabati juu, alafu akamaliza akaenda polisi kushtaki mtoto wake kampiga. Kumbe anaenda polisi, yeye mtoto wake alivyokimbia ndo kaenda yeye wa kwanza. Kwa hiyo anafika pale anawekwa ndani kwamba wewe kwa nini umeharibu nyumba ya mwanao, akafungwa. Mimi nafika pale, natoka msibani, nafika nakuta watu wamejaa, kuna nini, ndo wanaanza kuniambia. Kabidi nikae nitulie. Baadaye mama mkwe alivyokuja akasema mimi naomba ugomvi tangia leo uishe, tuelewane, kwa sababu tunapoelekea ni pabaya. Kwa hiyo inabidi kuanzia leo yaishie hapa hapa na mtu yeyote asijue yameishaje, tuanze kuelewana. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nikawa naenda namsalimia, lakini hata ninavyomsalimia sio kama zamani, yani anakuwa kama hataki. Tukakaa hivyo hivyo yani hatuelewani vizuri, yani nikienda namsalimia mara akubali, mara asikubali. Siku moja akasema yani hata unavyokuja hapa bado mimi sifurahii, bora nikuambie tuendelee na ugomvi wetu. Kwa sababu mimi haiwezekani una mtoto mimi sina, mtoto wangu nimezika, wewe kwako unaye, mimi siwezi kukubali. Ugomvi ukaanza tena. Kwa hiyo tukaanza tena kugombana, yani hapo akiniona tu ugomvi. Hapo na yeye kashajiunga kwenye kwaya, ni mwana kwaya na mimi ni mwana kwaya, ila mimi kwaya ya vijana, yeye wa kina mama. Mchungaji ikabidi atuite asuluhishe. Akasema hapana, mimi siwezi kumsamehe Delfina wala hatuwezi tukaelewana hata siku moja. Kwa sababu mimi sikubali, yeye ana mtoto amebeba, mimi sina mtoto. Haiwezekani. Sasa baada ya kufanya hivi hapo ugomvi wote baba anajua. Akasema hivi, kwa nini mwanangu hapati amani huko? Ikabidi aagize tena wanichukue tena mara nyingine. Akasema mimi naomba mwanangu arudi nyumbani, aje akakae tu atulie. Anateseka hivi, mimi nipo. Na je kama sipo itakuwaje? Sasa mume wangu akakataa, akasema hapana, asije, kwa sababu na mimi mwenyewe nimetengwa, hawanipendi nyumbani kwetu. Kwa hiyo mimi ni mimi tu na mke wangu tuko wawili. Sasa ukishamchukua mimi nitafanyaje? Basi ikabidi mume wangu baba akasema hapana, mimi namtaka mtoto wangu, wewe upo kwenu, kaombe msamaha wazazi wako na mimi nirudishie mwanangu. Mume wangu akabidi anichukue yeye peke yake anipeleke nyumbani. Akasema tena akija asije na mtoto, watoto wote awaache huko huko. Nikasema hapana, mtoto mdogo naondoka naye. Nikabeba mwanangu nikaondoka naye. Tukaenda. Tulivyofika baba akasema mimi nimekwambia usije na mtoto, kwani umekuja naye? Akasema sasa mtoto ni mdogo. Hapo mtoto ana mwaka, alikuwa ameshaacha kunyonya, aliacha kunyonya mapema.
Akasema mtoto anyonyi, sasa kwa nini umemleta? Sasa yule mama yangu akasema hapana, nimeona aje naye kwa sababu mtoto bado hajazoea kukaa.